Salamullahi ala alikhwa. Na tukiwa katika mwendelezo wa masomo yetu ya namna ya kujifunza kuzungumza lugha fasaha ya Kiarabu, tukiwa katika kiwango kizuri au katika mwendelezo mzuri wa masomo yetu, mpaka sasa tumeshamaliza kuzitambulisha herufi za hijaia au herufi za lugha ya Kiarabu. Kama utakuwa mara ya kwanza kuangalia au kuona video hii, basi utajaribu kufuatilia video za masomo zilizopita ambazo zimekuja na mlolongo na mwendelezo tofauti tofauti za utambulisho, na pia tumeelezea na tumeelekeza namna ya uunganishaji kwa njia rahisi kabisa. Lakini pia tukiachana na hatua hiyo ya awali ambayo tumeielezea katika video za masomo yaliyopita, kwa sasa hivi tunaingia katika hatua inayofuata ambayo ni hatua ya msingi kabisa katika kujifunza kuzungumza lugha au kujifunza lugha ya Kiarabu. Katika lugha ya Kiarabu kuna kitu kinaitwa dhamiru. Dhamiru hii inasomwa adhamiru, adhamiru, adhamiru. Hili neno tukilileta katika upande wa pili ambao ni upande wa Kiswahili, ina maana ya kwamba viwakilishi. Viwakilishi, nikisema viwakilishi naeleweka viwakilishi ni nini katika upande wa Kiswahili, ni aina ya nomino. Lakini viwakilishi hivi ni viwakilishi nafsi. Nikisema viwakilishi nafsi, ina maana ya kwamba kama vile wewe, yeye, mimi, sisi, nyinyi, hivyo na mfano wake. Hivyo ndio viwakilishi nafsi kwa upande wa lugha ya Kiswahili. Lakini tukija katika lugha ya Kiarabu, viwakilishi nafsi ina maana ya dhamiru. Adhamir katika lugha ya Kiarabu kuna aina ya dhamiri tatu. Aina ya dhamiri tatu. Kipengele hiki kimetoa vigawanyo vya aina tatu ya dhamiri katika lugha ya Kiarabu. Naomba kuanzia hapo tusikilizane kwa makini kabisa ili tuweze kuelewa vizuri. Na kama bado huja subscribe, basi hakikisha unafanya hivyo, kwa sababu yanayokuja ni masomo mazuri na yanayokuja ni mambo mazuri ambayo tuliyasubiri na tuliyatamani kwa kipindi kirefu. Nafikiri wakati sahihi na wakati mwafaka umefika. Lakini pia nikusihi sana, jaribu kumwalika jirani yako, kumjulisha jirani yako ili aweze kujifunza kama unavyojifunza wewe. Aina ya kwanza ya dhamir ni dhamirul mutakallimi. Dhamirul mutakallimi, dhamiru almutakallimi. Hii inaitwa dhamiri ya mzungumzaji. Hii kwa tafsiri ya lugha ya Kiswahili ni kwamba ni dhamiri ya mzungumzaji, au ina maana ya upande wa kanuni ya lugha ya Kiswahili ni kwamba aina ya pili ya dhamir ni dhamiri ya dhamirul mukhatab, dhamirul mukhatab, dhamiru al-mukhatab. Na aina ya tatu ambayo ni aina ya mwisho ya dhamiri ni dhamiri ya hii inasomeka dhamirul ghaib, dhamiru al-ghaib, dhamiru al-ghaib. Hizi hapa ndio aina za dhamiri ambazo tumetoka kuzieleza hapo nyuma. Dhamiri ni nini? Mfano wa dhamiri ni kama vile wewe, mimi, yeye, nyinyi na mfano wake. Hizi ndio aina za dhamiri ambayo Chimbuko lake limetokea hapa juu. Hii ndiyo neno la dhamiri, lakini pia dhamiri huyu ana vigawanyo vyake vimegawanyika katika milolongo wa aina tatu. Somo lijalo tutajaribu kuelekeza namna ya dhamiri na kuna aina ya dhamiri ngapi, lakini huu ndio mpangilio mzuri wa aina za dhamiri. Nikisema dhamiri mpaka hapo nimeeleweka dhamiri ni kitu gani, lakini kama utakuwa hujanielewa basi jaribu kuuliza swali ili tuweze kueleweshana vizuri na tuweze kuwa pamoja katika kila hatua. Ahsantu.